Visa vya hivi majuzi kuhusu hali halisi ya siasa nchini vimekuwa gumzo kwa Wakenya baada ya shauku za uchochezi ambazo zimekuwa zikienea katika Bonde La Ufa, haswa kaunti ya Uasin Gishu. Kupatikana kwa vijikaratasi vilivyojaa vitisho kaunti ya Uasin Gishu vimekashifiwa na viongozi akiwemo Naibu Rais William Ruto, ambaye amesema ni hatua ambayo inachangiwa na baadhi ya watu wanaoshindana kwenye mbio za urais wa nchi, huku akikashifu hatua ya usambazaji wa kanda za kampeni zilizokarabatiwa.
To make matters worse, Azimio leaders openly and brazenly doctored my speech in Eldoret and posted it on their official timelines, inciting the people in Rift Valley and in Kenya to violence.
Ruto amewataja baadhi ya makamishna wanaodai wanashutumiwa kufanya mikutano nyakati za usiku na kutekeleza mipango inayomkera naibu rais.
The regional commissioner, Maalim Mohammed of Rift Valley, the county commissioners, Samson Ojwang of Trans Nzoia and Stephen Kihara of Uasin Gishu, and Erastus Mbui of Nakuru are part of this scheme. They are the people holding night meetings.
Naibu Rais vile vile amegusia swala la kunyimwa maeneo ya kushiriki mikutano ambayo ni ya kisiasa na kusema ni swala ambalo halifai kwani tayari wana vyeti vya uhalali wa mikutano hiyo.
We were locked out of Bukhungu Stadium in Kakamega, but we still held the meeting anyway. In fact, we held a bigger meeting outside the stadium than we could possibly have held inside the stadium. Our competitors must understand that it is too late for them to do anything about this election. It doesn't matter how many places they lock us out of. As you are aware, we have paid for Nyayo Stadium on Saturday. We have a contract already signed between us and Nyayo Stadium.
Naibu Rais amesema ataiandikia IEBC ili kuhakikisha kuna kuvuja kunabatilishwa ili yanayowasibu yabatilishwe kabla ya uchaguzi mkuu.
Some of the public officials that we feel are already compromised, we are going to write to the IEBC using the channels that we already have between IEBC and all political parties to raise our concerns on some of the areas that we feel require fine-tuning so that all of us can go into this election and the outcome of this election to be free, fair, and democratic.
Ni tetesi ambazo zimeonekana kukumba mrengo wa Kenya Kwanza wakitaka hatua za dharura zichukuliwe. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.